Ingekupasa kupiga mara 5, bali sasa utaipiga Shamu mara 3 tu. Mungu anakwenda distance kubwa kiasi gani kwenye maisha yako inategemea na wewe umewaza nini kuhusu yeye. Mungu atakwenda umbali gani na wewe inategemea na akili yako ikoje kuhusu Mungu. Pale akili yako imepata kitu kinachomhusu Mungu, ndipo na Mungu atakapopiga hatua na wewe kwa kiwango kile ambacho akili yako imemuwaza Mungu. Akili yako itakapoishia, na Mungu ndipo atakapoishia. Sio kwa kila mtu, ni kwa kila mmoja kivyake. Yani hataishia hivyo kwa kila mtu. Atakapoishia kwako hapa, kwa mwingine anaweza kaenda mbele zaidi, au kwa mwingine anaweza akawa anaishia nyuma zaidi. Kwa hiyo pale ambapo wewe utaenda, kama ni padogo patakuwa padogo, lakini ni kulingana jinsi akili yako juu ya Mungu ilivyo, kwa sababu kuwaza ni akili, unajua hicho. Tunaona hapa huyu mtu anaambiwa itwae mishale ukapige chini. Yeye akapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akastop. Hakuambiwa idadi, aliambiwa akapige chini. Akapiga mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akastop. Huyu mtu wa Mungu akamkasirikia, anasema ingekupasa kupiga mara 5 mpaka mara 7, mara 6, na ndipo ungeweza kuipiga Shamu, na ndipo ungeweza hata kuiangamiza hiyo Shamu yote, lakini umepiga mara 3 tu. Kiwango alichopiga chini mshale ndicho kiwango cha ushindi wake. Kwa hiyo mawazo yake ndio umekuwa mpaka wake na Mungu. Utendaji wa Mungu umeishia sawa na mawazo yake yalipoishia. Angepiga hata mara 10 chini, angeshinda mara 10 au na zaidi ya hapo. Kampa ushindi kulingana na alipoishia. Mungu hawezi kukupa kitu nje na vile unawaza au nje ya vile unafahamu. Ndio maana kuna vitu umevifahamu, umeona mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, kwa sababu umevifahamu. Mawazo yako yanaongeza imani, na kama mawazo yanatokana na kile ambacho umekipokea, maana yake na imani yako itaongezeka. Kama mawazo yako yameishia kwenye kuuza labda tuseme mkaa au kuuza mandazi au kuuza nini, yani labda tena kwa level ya chini, maana yake unaweza ukauza mkaa ukawa na magodown, unaweza ukauza mandazi ukawa na kiwanda, lakini hapo umeishia tu kuuza mandazi 100, utaishia hivyo, na Mungu atabariki mwisho hapo, mpaka uwaze kingine, ndipo Mungu atajifunua kwenye hicho pia.
Mpaka uanze biashara nyingine, Mungu atajitokeza kwenye hiyo biashara pia. Kuja tusome tena. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 6 unasema hivi: Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. Ikawa vilivyokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Angalia, huyu mama anakutana na nabii Elisha, anaenda kumlilia. Anajua huyu ni mtumishi wa Mungu na hapa msaada wangu ni Mungu peke yake. Mume amekufa, ameacha madeni makubwa. Ukitaka kujua madeni makubwa, angalia madeni yanathaminishwa na nini. Madeni yanathaminishwa na mwanadamu, na sio mwanadamu mmoja, wanadamu wote wawili, watoto wawili. Biblia ituambie hapa kwamba alikuwa na watoto wangapi? Tunaona alikuwa na watoto wawili, wote wakachukuliwa. Kwa hiyo sijui kama alikuwa na wengine au faraja yake ilikuwa ndo hao wawili, lakini utajua huyu mama alikuwa anapitia hard time kiasi gani. Akamlilia nabii wa Bwana. Nabii wa Bwana anamuuliza, unataka nikusaidie nini? Na hapo hapo akamwambia una nini? Kwa sababu unachotaka nikusaidie. Kama yule mama alimjibu pale akamwambia nina madeni, ninataka kulipa, naambia una nini? Kama vile ninavyosemaga siku zote, Mungu habariki sifuri, yani habariki mtu ambaye hana chanzo. Chanzo ni hata mawazo, ni chanzo. Kwa hiyo anamwambia basi hapa cha kufanya, una chupa ndogo ya mafuta, katafute vyombo kwa wengine, tafuta vyombo. Ni sawa na Mungu, wewe unamwambia Mungu natafuta mtaji, alafu Mungu unashangaa ghafla inaitwa kama wazo, mpigie simu fulani. Usibishane nalo. Wewe usidhanie kwamba Mungu atashuka kukuletea. Usibishane na lile wazo. Wewe usianze kumfikiria huyo mtu kimwili, huyu kweli anaweza akawa nayo, huyu kweli wewe kama wazo limekuja na uko kwenye hali ya maombi na umemuomba Mungu, kutofautisha, kuna ile hali ya wewe mwenyewe kuja, na ndio maana hali ya wewe mwenyewe kuja utawachagua watu unaowajua wana uwezo, lakini hali ya kimungu huwaga inakuelekeza direct kwa mtu ambaye Mungu anajua hapa hakuna kupepesa macho, huyu ndio atakaye msaada. Wherever atajua atakapofanya, lakini kule utapata mlango wa wewe kupata kile ulichokipata kwa Bwana. Nabii Elisha anamwambia katafute hata kwa majirani. Hapa pamenitafakarisha sana, kinanitafakarisha kwa sababu Mungu aliachilia. Kwanza huyu mama ana neema kubwa sana, neema kubwa mno.
Mungu anaachilia muujiza. Kinachonitafakarisha ni kwamba alipokuwa analeta vyombo, pale ambapo vyombo vimekoma na mafuta yakakoma. Kinachonipa majibu ya hichi ninachokifundisha ni kwamba huyu mama sijui alikuwa anawaza nini, lakini naamini mawazo yake yaliishia pale kwenye vyombo alivyovileta. Haleluya. Kinachoniuliza kitu kingine ni kwamba je, katika akili yake aliwaza kwenda kuchukua madumu, mapipa nini? Kwa sababu Elisha kumwambia nenda akachukue chupa, alimwambia akachukue vyombo. Sasa kama akili yake ilikuwa ina think kwenye chupa, kama alienda kuchukua machupa mengi hata 1000, lakini ni chupa, ule muujiza ulikuwa unaendelea. Hata angeleta matenki yote yangejazwa, kwa sababu ni muujiza uliokuwa endelevu. Haleluya. Mama amepata neema ya kipekee, kalete vyombo kwa jirani zako. Sasa sijui mawazo yake yalikuwa mpaka wapi kuhusu kuleta vyombo. Sijui kama aliwaza kubeba mapipa na mapipa. Sijui kama aliamua, aliwaza tu akili yake ilikuwa kwenye hiyo, kama alivyokuwa anajua ana chupa ya mafuta, aliambiwa kalete vyombo akaenda kuazima machupa zingine, au kama aliazima ndoo au aliazima kitu gani, sijui. Kwa sababu muujiza uliachiliwa wa kujaza mafuta. Hata angeleta nini, Mungu alikuwa anaendelea kuachilia. Mungu akifungua neema kwako, ulikuwa huna hichi akaanza kukupa, watu wengi wanaishia hapo. Yaani Mungu kashamfanyia hivi basi anashukuru, kwa sababu alikuwa anaomba tu kazi. Unaweza ukapata kazi ikawa na mshahara mdogo utoshelezi mahitaji yako, utaanza kurudi tena kwa Mungu. Mungu, hii kazi haitoshi, hela yote inaishia nauli, hela yote. Mungu ameshaachilia neema. Neema inaanzia kuanzia ufahamu wako unavyotiwa nuru. Umeshajua kwamba Mungu natakiwa kuombaje. Wewe jiongeze wewe mwenyewe, usikremu maombi ukaomba hivyo hivyo kila wakati. Mafuta yalikoma, vyombo vilivyoisha. Muujiza wako unabebwa na picha iliyoko kichwani mwako. Kile unachowaza ndicho na muujiza wako utakuwa hivyo. Kama muujiza wako unawaza tu, yani Mungu angeweza tu mimi kunipa hichi kidogo, yani unawaza kidogo, atakupa hicho hicho. Yani Mungu angeweza tu at least, yani kunifanyia tu hivi, itaishia hapo hapo. Picha uliokuwa nayo juu ya Mungu na zile ahadi zake ndiyo itakayofanya kazi katika ulimwengu wa roho na Mungu. Picha utakayoenda nayo katika maombi na Mungu, lakini unaenda tu, sijui kama nitapata, ngoja nijaribu. Mungu naomba, yani unaomba kabisa mdomoni, Mungu naomba unisaidie kitu fulani, lakini huku ndani kwenye akili na mawazo unaona kabisa naomba tu, lakini let me try. Mungu ajaribiwi. Mungu ajaribiwi kabisa. Haleluya. Kile unachopata kwa Mungu ni ile picha iliyoko kwako ndio imeruhusu. Kwa hiyo unaposhangaa mliomba pamoja na mwenzako, alafu yule akapata kikubwa, huyu wewe ukapata kidogo, usianze kusema oh, tuliomba pamoja, tulifunga pamoja. Haijalishi wherever mlifunga pamoja na mkaomba wote kwenye neno amen, mkastop wote amen. Connection ipo katika.
Paulo anasema nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili pia. Usiombe kitu ambacho hujui unakitaka ili ufanye nini. Na ndio maana Mungu anapenda tumfafanulie maombi yetu na kile tunataka. Kama picha iko kichwani mwako ni ndogo, Mungu ataenda kidogo na wewe. Kama picha ni kubwa, Mungu ataenda na wewe pakubwa. Mama akapata sawasawa na vile alivyokuwa amejiandaa, vile alivyokuwa anawaza. Kama aliwaza kwenda kwa majirani wawili tu, akachukua vyombo vyake, lakini aliambiwa zunguka kwa majirani zako wanaokuzunguka, kaombe. Au alikuwa na mchecheto akasema hichi kitakachopata hichi nikiuza hizi taweza kuwakomboa watoto wangu kule waliotekwa. Hakufikiria kwamba akishamaliza kulipa madeni kuna maisha baada ya madeni. Sijui. Inawezekana yule mama alijilaumu baada ya vyombo kuwa vimeisha, anashangaa mgodi bado unatema mafuta. Afu anaambia vyombo viko wapi? Ah, ndio hichi cha mwisho. Ndio hichi cha mwisho. Bomba linapigwa koki. Aanze upya tena kuanza kutafuta. Na manabii walikuwa wanafanya kazi, yani walikuwa wanaenda sehemu for the purpose of God. Kama alionekana kwenye ule mji nabii Elisha, hawezi kumuona tena, atamuona sehemu nyingine. Ndio sisi tunavyosoma kwenye Biblia. Kaingia kwenye mji huu, kafanya matukio, tunayasoma, anaondoka, hatuoni tena, anarudi tena. Kama kitu alichofanya kurudi tena na tunakisoma na ni muujiza, ni kwa yule mama peke yake aliyemsaidia akabeba mimba na baadaye mtoto yule akawa amekufa. Tukaonyeshwa tena nabii Elia kaja nabii Elisha kaja kamfufua tena yule mtoto. Lakini yote Mungu alikuwa anataka kutufundisha jambo. Yamkini yule mama alikuwa anataka tena mafuta, lakini ndo ye mwenyewe karuhusu muujiza uishi hapo. Muujiza nao ukaishi hapo hapo, haukuendelea tena. Lakini ukweli Mungu ana miujiza isiyokuwa na kikomo. Kwa hiyo kinachobeba muujiza ni mwisho wa mawazo yetu. Kinacho sijui nitumie lugha gani, kinachokwamisha muujiza, yani muujiza ukwamie hapo, ni ile mwisho wa mawazo yetu. Ukiacha kuwaza mambo mapya ya biashara yako, ukiacha kuwa creative wa kuwaza mambo mengine kuhusu biashara yako, kwamba Mungu sasa hivi nataka hii biashara nifanye hivi, nataka nifanye hivi, utakuwa hivyo hivyo, itaishia hivyo na patakuwa kimya. Kule ambako mawazo yameelekea ndio kutakuwa active. Kwa hiyo ndio maana sasa ukitaka kuwa busy na Mungu, uwe wakati wote taa yako imewaka, uko busy wakati wote, unamtafakari vya rohoni, unamtafakari vya kwako vya mwilini, utamuona. Kwa hiyo muujiza wa Mungu unaamuliwa na wewe mwenyewe, jinsi unavyowaza, unavyofikiria. Mungu akishaachilia neema, wingu likisha kuwa wazi, watu wengi wanapishana na wingu la Mungu. Wengi. Mi baada ya kugundua hiyo siri nikasema basi ni watu wengi tu wanalalamika, tumuoni Mungu, hatumuoni, wanapishana. Kwa sababu mtu akishamaliza kuomba asikilizie yale maombi yake, anaacha, anakaa anazimia Mungu atafanya tu hivi. Yaani Mungu hafanyi bila connection. Yaani anafanya lazima nyinyi watu wawili muwe pamoja kule rohoni. Afanye tu kitu kikadondoka kama embe. Hata ukisikia mtu anashuhudia kitu, alianza kuona ishara za ushindi. Ndio maana kabla Mungu hajatenda, majibu anaanza kukupa amani.
Anakuandalia maandalizi ya kupokea. Ukiona tu muujiza umedondoka kama embe, ujue huo muujiza una sababu na ina sababu nyingine, kuna mtu ambaye atafaidika kupitia huo. Haleluya. Kwa hiyo kufikiria kwako ndio mwisho wa Mungu kutenda. Ukifikiria tu mpaka hapo ulipo, Mungu atatenda mpaka hapo. Haleluya. Kwa sababu Mungu hawezi kuvuka mpaka au hawezi kuvuka nje ya mawazo uliyo nayo. Atafanya sawasawa na mawazo uko nayo. Na ndio maana utaona kwamba swala la kujifunza au kufuatilia mafundisho ni swala ambalo linatusaidia sana kupanua mawazo yetu juu ya Mungu. Kadri unavyosikiliza neno na kujifunza, unapokea vitu vipya vinakutafakarisha juu yako au vinakupa mawazo juu ya Mungu. Kwa sababu Mungu kufundisha kwake au elimu yake ameiachilia katika neno lake ili kupanua mawazo ya mwanadamu. Ili kupanua mawazo ya mwanadamu. Haleluya. Hakuna sehemu ina vita kama sehemu ya mawazo. Yaani hakuna sehemu ina vita kama sehemu ya mawazo. Mawazo yana vita kubwa sana kwa mwanadamu. Na ndio maana watu wengi wanaomba wanapata nafuu siku mbili, baada ya hapo tena attack inarudi pale pale na vitu fulani fulani vinarudi pale pale. Anachelewa kumuona Bwana sana. Yaani hata amefunga ameomba, mabadiliko yanakuwa madogo sana, kwa sababu adui anaitumia sana mlango wa mawazo. Mlango wa mawazo ni mlango mpana sana katika ulimwengu wa roho. Ni mlango mpana mno. Yaani kama mlango unasikia unakuaga sijui ni nchi tatu sijui nchi ngapi, lakini mlango wa mawazo kwenye maisha ya mwanadamu ni mpana sana sana mno. Shetani anaweza kuingiza vitu vyake humo utitiri, ukisha ufungua kiwaza vibaya tu analeta mtitiri, na mawazo yananyonya nguvu ya imani, yananyonya uwezo wa mtu kiroho. Mawazo ni kitu chenye vita sana kwenye maisha ya mwanadamu na Mungu, kwa sababu Mungu anatumia sana mawazo yetu kutuangalia tunawaza nini ili aweze kufanya nini kwetu. Na mawazo yanatuweka mbali na Mungu kulingana na kile tunachowaza. Yaani ukiwaza kinyume na Mungu, Mungu anaondoka. Ni kama vile wewe uko na mtu alafu unamuona hana time na wewe. Yaani wewe unaongea naye wala yeye anawaza mbali. Yaani unajitahidi yeye, Mungu anaondoka. Ndio maana kwenye Ayubu anasema Mungu husema na watu katika ndoto, katika usingizi mara mbili au mara tatu kama yule mtu hajali. Yaani Mungu anajikuta kabisa anakuangalia, anakusemesha, anajitahidi kurudia tena, lakini mawazo yamekwenda tofauti. Mungu anaondoka. Mawazo ni mahali pa kupambana napo sana. Mawazo mabaya ni ya kuyashughulikia mno mno. Yanawatoa watu wengi sana kwa Mungu, yanawakosesha watu wengi sana baraka za Mungu, yanawakosesha watu wengi sana kupokea vya Mungu sana.
Hakuna kinachokosesha watu kama mawazo. Yanawakosesha watu kupokea vya Mungu na watu hawajui, wanadhania kwamba ametenda dhambi, anajisachi dhambi ya kimatendo hajafanya, lakini anasahau dhambi za kuwaza. Kwa sababu hakuna kitu utakifanya hapa duniani kabla hujawaza. Hakuna kitu utaongea hapa duniani kabla hujawaza. Unachowaza ndio utakachoongea. Na ndio maana mtu akikosea, akiwaza, akiongea vibaya, atalalamika, ataomba msamaha kwamba sikuwaza, nilifikiria vingine. Kufikiria ndio koko kwamba akawaza hivi akaji, yaani unajua, alafu shetani anapendaga, yaani ukiwa kwenye mawazo naye anakuja anakupangilia vya kwake, anakupangilia wewe, unajiona uko perfect, kumbe anakuvuruga, anakuvuruga, vuruga, vuruga, vuruga. Haleluya. Basi twende tukaombe. Tutaomba kwa muda mfupi, tutaomba tu kwa muda mfupi, sio muda mrefu sana, lakini tutamuomba Mungu atuwezeshe kuweza kushinda mawazo yetu. Mawazo yote mabaya yanayoletwa kichwani kwako, kwenye mawazo yako, uweze kuyashinda. Ukiweza kushinda mawazo, hata pale Mungu anapoachilia muujiza, utaweza kuwaza sawasawa na Mungu anavyotaka uwaze. Mimi nakwambia watu wengi wamepishana na miujiza yao kwa sababu Mungu anawasemesha, hawakumbuki, hawajui. Hebu niambie, kama adui ameshakuibia ndoto, utakumbuka nini Mungu anachokusemesha? Kwa sababu ndoto ndiyo hatua ya kwanza ya Mungu kusema na mtu. Sasa na ndoto zimegawanyika mara tatu. Kuna ndoto za kutoka kwa Mungu, za kutoka kwa adui, na ndoto zingine ambazo ni zinasababishwa na shughuli za kila siku, mmojawapo ikiwa ni mawazo. Sasa kama umewaza vitu vibaya, tegemea kuota ndoto za kuingiliwa na adui, kwa sababu mlango wa mawazo uko wazi. Ndio maana ukimwaza mtu vibaya, utaota vibaya na utaamini kile ulichoota juu ya huyo mtu, kwa sababu umewaza vibaya. Haleluya. Basi twende tukaombe katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, Baba, tunakuja mbele zako majira haya kwa ajili ya lile neno lako ambalo Bwana umeliachilia katikati yetu, neno lenye nguvu na uweza na mamlaka, neno la kuhusu mawazo yetu Bwana, maana wewe Mungu unatenda na vile tunavyowaza. Mwisho wa kikomo cha mawazo yetu ndio mwanzo wa mwisho wa utendaji wako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu lenye mamlaka na nguvu, Baba, tuwezeshe kushinda na zaidi ya kushinda mawazo yetu, tukaweze kushinda na zaidi ya kushinda njia zetu Bwana, tukaweze kushinda na zaidi ya kushinda yale tunayoyawaza na kuyatafakari usiku na mchana. Kwa jina la Yesu Kristo lenye mamlaka, tunaenda kinyume na mawazo mabaya kwenye akili zetu na njia zetu, tunaenda kinyume na mawazo mabaya Mungu wa rehema, ambayo adui ameyapanga na kuyaweka katikati yetu Bwana. Yale mawazo ambayo Bwana yanatutenganisha na wewe, yale mawazo ambayo Mungu wa rehema yanatupa mpaka kuja mbele zako Bwana. Kuna vitu tunashindwa kuvipokea, kuna miujiza tunashindwa kuipokea Bwana, kwa ajili ya mawazo mabaya ambayo adui ameweka mbele yetu Bwana. Baba, tunaomba kwa neema yako ukapanue wigo wa mawazo yetu juu yako, ukapanue wigo wa mawazo yetu juu ya kupata muujiza kutoka kwako Bwana, ukapanue wigo wa mawazo yetu Bwana wa rehema, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu la thamani, Mungu wa rehema, kwa damu yako Yesu inenayo mema, damu yako ya ukombozi na ushindi Bwana, unastahili sifa Mungu wetu, Bwana wa mabwana, katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, kwa uwezo wako Mungu uliye hai, kwa mamlaka ya jina lako Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba, tunapanua wigo Mawazo yetu, tupe kuwaza pakubwa juu yako Bwana, tupe kuwaza mambo makubwa juu yako Mungu wa rehema, tupe kuwaza mambo makubwa ili Bwana tupokee sawasawa na mapenzi yako. Tunakataa mawazo mabaya ya kuzimu, tunakataa mawazo mabaya ya upinzani, tunakataa mawazo mabaya ya kutuweka chini kwa jina lako Yesu Mwokozi, Mungu wa rehema. Tunakataa mawazo yote ya kutiishwa chini na kuzimu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunapangua na kuharibu mawazo yote ya kipepo, mawazo yote ya kimaskini, mawazo yote Bwana tunapangua na kuharibu. Bwana, fungua upya ukurasa wetu Mungu wa rehema wa mawazo kwa damu yako Yesu ya thamani. Shetani asipate nafasi kuingilia mawazo yetu, shetani asipate kutuhubiria katikati ya mawazo yetu, katika jina lako Yesu la thamani, Mungu uliye hai, kwa nguvu za Roho Mtakatifu wako Baba. Orako sakarabasi, Mungu wetu mtakatifu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Unastahili sifa Mwokozi, unastahili sifa Bwana, unastahili sifa kimbilio, unastahili sifa jemedari, unastahili sifa Bwana wa mabwana, katika jina lako Yesu la thamani Bwana, kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu Mwokozi, unastahili sifa Mungu wa rehema, sifa na utukufu ni zako Bwana. Tawala mawazo yetu Mungu wa mbinguni, tusemeshe tuweze kukusikia Bwana, kama ulivyosema na yule mama Mungu wa rehema, kama ulivyosema na yule mama Bwana wa Bwana, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Orako sakarabasi, maana yamkini tunaamini kwamba Bwana unaziona shida zetu Bwana, lakini kanuni zako Mungu unataka tuseme, maana hata nabii Elisha alijua mama yule anataka nini, lakini alimuuliza nikufanyie nini. Tunajua hata Yesu katika kazi yake Bwana alikuwa anauliza, japokuwa anamuona ni kipofu, anamwambia unataka nikutendee nini? Baba, nasi tunakuja mbele zako Mungu wa rehema, tukihitaji msaada wako na neema yako, maana peke yetu hatuwezi, bali kwa neema yako ya kuweza kushinda, ya kuweza kufanikiwa, ya kuweza kuwaza pakubwa juu yako, ya kuweza kuwaza mambo makubwa unayoweza kufanya kwenye maisha yetu, ya kuweza kuwaza mambo makubwa na ya maana bila uoga. Bwana wa mabwana, tunakataa ile roho ya hofu na mashaka kwamba Bwana hawezi kututendea, lakini wewe ni Mungu wa wote wenye mwili. Ni jambo gani lililo gumu kwako? Hakuna lililo gumu kwako Bwana, yote kwako yanawezekana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, yote kwako yanawezekana Bwana, yote kwako yanawezekana Mungu wa neema, yote kwako yanawezekana kwa imani, katika jina la Yesu Kristo lenye mamlaka. Tunaenda kinyume na kulaani mashambulizi yote yanayoletwa kutoka kuzimu, roho za upinzani zinazoinuliwa kutoka kuzimu, kwa jina la Yesu ninapiga na kulipua hizo roho zinazoleta upinzani, ninazifyeka kwa upanga kwa jina la Yesu Kristo, ninazilipua kwa moto, ninazichoma na kuziteketeza katika jina lako Yesu la thamani, kwa mamlaka ya jina lako Bwana. Mungu wa rehema, tawala maisha yetu, tawala mawazo yetu Bwana, tupe kuwaza mambo makubwa, panua wigo wetu wa kuwaza juu ya kukuwaza wewe Mungu, panua wigo wetu wa kiakili kwa jina la Yesu Kristo. Achilia ile neema ya kuwa creative kwa jina lako Yesu la thamani, tukaweze kuwaza mambo makubwa, tukaweze kufanya mambo makubwa kwa damu yako Yesu Kristo. Bwana, ukaachilie ile neema ya ubunifu katika jina lako Yesu la thamani, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, maana sifa na utukufu ni wako Bwana, hakuna wa kuchukua hata chembe ya utukufu wako, katika jina lako Yesu lipitalo majina yote. Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema, unastahili Bwana, unastahili Mwokozi, unastahili kimbilio, katika jina la Yesu. Horakosaya, tunalitukuza jina lako, tunalirudisha sifa na utukufu, maana vyote ni vya kwako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen, amen.